Vipi? Utamvunja. Ah, nimvunje vipi?
Jamani, mtakuja kuniua nishindwe kuhudumia sasa jamani. Nikwambie ukweli kwamba yule bi mkubwa ndo kila kitu na ndo kashika mpini, mimi nimeshika makali. Na maanisha hivi, yule ndo ana hela kila kitu, mimi sina chochote pale. Kwa hiyo lazima ninyenyekee ili aweze kunipatia hela niweze kufanya matumizi ya kuspend na wewe, mimi kuvaa, na pia wazazi wangu mimi sasa wako hapa mjini. Yeye ndo kawapangishia nyumba nzuri na yeye ndo ananunulia chakula na pia wakiumwa ni yeye anahusika.
Ah, sitaki. Mimi sitaki. Kama vipi tuanzishe ya kwetu wenyewe, tutajua wenyewe tutaendeleza vipi, lakini ya kwetu, yani ili mradi nilishakubali kukupokea kivyo vyote vile. Tuanzishe ya kwetu, tutafika tu kama alivyofika yeye.
Sasa kweli mke wangu nikiachana naye, wewe usimame kama mke kweli, wenyewe niwaambie warudi kijijini. Kwa hiyo ndio hivyo, akinipa hela tutaenda kufungua biashara ambayo tutafaidika mimi na wewe.
Yaani mimi hapo naona mimi chako hamna kabisa. Yaani hamna. Yaani mpaka kumbe mtu mwenyewe kawapangishia wazazi wako, wakiumwa yeye, wakifanyaje? Kwa hiyo kumbe wewe ulikuja kwa ajili ya kuniumiza moyo wangu tu au?
Hapana, mimi sitaki nikupoteze na wewe usinipoteze mimi, lakini kwa sasa hivi nivumilie, nimchune kwanza yule pale. Sasa wewe utasimama kama mke sawa sasa hivi. Haya, mimi wazazi wangu kwamba warudi kijijini, matibabu wasipate, wafe, mimi kazi sina. Hivi kweli mpenzi wangu?
Lakini jinsi hata ukiongeongea naye kuhusu ile nani, kuhusu hati anakuonyesha onyesha au zipo karibu unaziona mwenyewe.
Yaani kila kitu kipo, na ndio maana mimi na yani pale pale kwenye station ile ile nimetuliza pale, mimi kuna kitu nakifanya. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tulia, nikipata hela tutatafuta cha kwetu.
Wewe kuna kitu unakitafuta kutoka huko au kwangu mimi?
Hapana, usiseme hivyo mpenzi wangu, mimi bado nakupenda wewe, na ndio maana nikakufungukia ukweli, nisingekuambia.
Sasa wewe kama kweli unanipenda, tuanzishe maisha yetu wenyewe hapa, na kama hunipendi basi nenda.
Lakini usiwe mkali hivyo mpenzi wangu, nisikilize na mimi kwamba mimi nataka maisha yaende vizuri. Akishanipa hela mimi nitakuja, tutafungua biashara, tutaendelea na maisha yetu. Lakini ukiniambia tuanze zero, sijui tuanze kuuza karanga, mpenzi wangu, hatuwezi kufika.
Wewe kwa sababu unaona kule tayari kila kitu kipo vizuri, si ndio? Unaona hapa kutakuchelewesha. Shika.
Mimi ni mwaminifu sana, mimi ni mwaminifu sana mpaka nakuja kukuambia ukweli wote.
Sawa, nikuelewa.
Yaani watu wanapata watoto wenye akili hapo, umekazana tu hapo hapo.
Hapo
Kuna kitu nachoona.
sasa mama,
Kaangalie. Hebu pisha kaangalie huko ndani.
hapo imegeukia Kameruni.
Si ni kwamba unageuzia kaskazini?
Lakini basi naona imeshika channel ya Kameruni.
Hebu kaangalie basi. Ah!
Hapo daftari lako la muziki liko wapi mama?
Nitakutandika sasa hivi. Haijafanya tu.
Zungusha.
Mshenzi kweli wewe.
Amna. Angalia kule, angalia Wesley.
Hebu kaangalia TV. TV ndo. Ah! Yaani bora nikikaa na kaka yako kidogo ana akili timamu, ila wewe sasa.
Ehe. Hapo hapo sasa kidogo ikuje kama inakuja Senegal.
Yaani bora kaka yako ana akili timamu.
Hapo ni mchele, bado ni mchele.
Bado mchele. Basi tia mboga ule.
Alafu ngoja. Mama, unajua ile daftari langu la muziki umechangia makaratasi umepakulia na nilia. Maragi.
Kipenzi kwanza. Mimi mume wangu nina dukuduku langu. Na dukuduku langu kabisa.
Nini tena?
Ah, mimi nataka nijue hivi yule dada umeachana naye kweli au bado uko naye?
Nisitembee na yule dada. Sasa mimi nikuache wewe mke wangu. Hebu angalia mambo mashallah huko, alafu mimi hivi nitakuwa na akili timamu kweli yani kabisa yani dada mwenyewe anatembea tu hivi. Yaani mimi kama toroli limekosa baadhi.
Ya screw, alafu mimi eti nimwache mke wangu, unanikosea.
Wewe si nilikwambia hapa ndani usitoke? Haya, umetoka kufanya nini? Umeenda kukutana naye, si ndio?
Mke wangu, mimi mpaka nimeenda nimemleta ule binti, amekuja hapa, nimetafuta suluhu, yani ugomvi wetu uishe. Mimi nina maana nakupenda.
Ah, unaweza kuwa wanasema unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa hapo unaning'ong'onga, unatoka unaenda kumkumbatia yule.
Hivi niache chombo chote hiki alafu eti niseme nikamchukua yule anayetembea sio anatembea tembea.
Basi sawa. Kama ni hivyo sawa, ila mimi nataka tu ukweli, uthibitisho kwamba kweli umeachana naye.
Nimeachana naye.
Kwamba utembei naye.
Eh.
Sawa.
Niamini mke wangu.
Haya, sawa. Sawa, kama ni kweli sawa.
Na maana nisingefanya hivyo, ningebaki naye, nisingekuja.
Haya mpenzi. Basi sawa.
Nisamee bwana, mambo ya hapa na pale.
Mama, bado.
Yaani huyu mwanao mimi ameshanichosha kiukweli.
Baba,
Mimi amenichosha. Kama unapeleka boarding shule ya muziki aende akawe chizi kule.
ameniambia atanipeleka shule ya muziki bana baba.
Sasa nitampeleka huyo kijana wangu, usijali, usijali mke wangu.
Ah!
Njoo nikuimbie, njoo nikuimbie baba. Njoo nikuimbie, njoo nikuimbie.
Lakini umzoe mwanao ni gia 18 mke wangu. Mwanao mwezi mchanga sijui sio mwezi mchanga.
Kuna mistari nimeandika asubuhi, hiyo itanitoa, hiyo itanitoa.
Gia 17.
Twende mume wangu.
Kuna mistari nimeandika asubuhi, hiyo itanitoa.
Gia namba